Mapigano makali yameripotiwa kuanza tena Jumamosi tariki 13 Septemba mwaka 2025 katika eneo la Kasopo lililoko katika jimbo la Masisi, Kivu Kaskazini. Mapigano hayo ni kati ya waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 dhidi ya Wazalendo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani, milio ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika tangu asubuhi na kuendelea na kusababisha hali ya wasiwasi na hofu miongoni mwa raia. Mapigano haya ni mwendelezo wa mzozo wa muda mrefu wa kuwania udhibiti wa eneo hili la kimkakati ambayo limekuwa uwanja wa mapambano kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Kurejea kwa mapigano haya kumeathiri vibaya shughuli za kijamii na kiuchumi katika eneo jirani. Katika eneo la karibu la Kashebere ambalo liko upande wa Walikale, shule zimelazimika kufungwa na wanafunzi kurudishwa nyumbani ili kuhakikisha usalama wao. Hali hii inatishia kuvuruga zaidi kalenda ya masomo ambalo tayari limekuwa na changamoto nyingi kutokana na ukosefu wa usalama. Ingawa bado hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya majeruhi au vifo kutoka pande zote mbili, duru za kijamii zinaeleza hofu ya kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi wa ndani, huku baadhi ya familia zikianza kukimbia makazi yao kutafuta hifadhi katika maeneo ya usalama. Mapigano ya awali katika eneo hili yamesababisha mateso makubwa kwa raia ikiwemo uporaji mali, unyanyasaji wa kijinsia na kulazimishwa kuhama makazi yao. Mashirika ya kibinadamu yamekuwa yakikumbana na changamoto kubwa katika kuwafikia wahitaji kutokana na hali tete ya usalama. Hali ya wasiwasi imeendelea kutanda katika eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia mapigano makali yaliyoripotiwa katika wiki za hivi karibuni kati ya wanamgambo wa Wazalendo na waasi wa muungano wa AFC na M23. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani na ripoti za kiraia zinaonyesha kuwa wanamgambo wa Wazalendo wamefanya mashambulizi dhidi ya ngome za waasi wa AFC na M23 zilizokuwa zimeimarishwa katika eneo la Bueni na maeneo ya jirani. Mapigano hayo yaliripotiwa hasa katika maeneo ya Luberike yamekuwa sehemu ya mfululizo wa makabiliano ya kijeshi yanayoendelea katika jimbo hilo. Ingawa tarehe kamili ya shambulio dhidi ya ngome ya Bueni haijathibitishwa rasmi, duru za habari ilionyesha kuongezeka kwa mapigano katika eneo hilo mwanzoni na katikati ya mwezi Agosti mwaka 2025. Katikati ya mwezi Agosti, ripoti zilisema kuwa wanamgambo wa Wazalendo walifanikiwa kuzuia jaribio la waasi wa AFC M23 la kupanua udhibiti wao katika eneo la Kaliki. Iliripotiwa pia kuwa waasi walikuwa na ngome zao kwenye mlima Bueni, eneo ambalo lina umuhimu wa kimkakati. Mashambulizi ya Wazalendo yanalenga kudhoofisha uwezo wa waasi na kurejesha udhibiti wa maeneo yaliyo chini yao. Mapigano haya yamesababisha athari kubwa kwa raia, huku maelfu ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Mashirika ya kibinadamu yameeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya raia wanaokabiliwa na ukosefu wa mahitaji ya msingi kama vile chakula, maji na huduma za afya. Shughuli za kilimo na biashara nazo zimetatizika kwa kiasi kikubwa na hivyo kuzidisha ugumu wa maisha kwa wakazi wa eneo hilo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu idadi kamili ya majeruhi au vifo vilivyotokana na mapigano haya maalum ya Bueni. Hali katika eneo la Walikale bado ni tete, huku kukiwa na hofu ya kuzuka upya kwa mapigano zaidi wakati wowote. Juhudi za kumaliza mzozo katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaendelea, lakini utekelezaji wake umekuwa na changamoto nyingi kutokana na kuendelea kwa uhasama katika pande zote zinazozozana. Zaidi ya watu 80 80, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, Wamepoteza maisha katika ajali mbaya ya meli iliyotokea kwenye mto Maringa katika eneo la Basankusu, magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hilo la kusikitisha limethibitishwa na vyanzo mbalimbali vya habari na mashirika ya kiraia nchini humo. Chombo hicho kinachoelezwa kuwa ni boti ya mbao kilizama usiku wa Jumatano Septemba tariki 10 mwaka 2025. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa waharakati wa mashirika ya kiraia katika eneo la tukio, boti hiyo ilikuwa imebeba abiria kupita kiasi, wengi wao wakiwa ni wanafunzi waliokuwa wakirejea kutoka likizoni. Sababu kuu ya ajali hii ni uzito uliopitiliza na safari za usiku ambazo ni marufuku, alisema mwanaharakati mmoja wa eneo hilo. Aliongeza kuwa boti za mbao za aina hiyo mara nyingi hazina vifaa vya kutosha vya usalama na usafiri katika mazingira hatarishi. Shughuli za uokoaji zimekuwa zikiendelea tangu kutokea kwa ajali hiyo, huku wavuvi wa ndani na waokoaji wakijitahidi kutafuta manusura ya mili ya wahanga. Hata hivyo, matumaini ya kupata manusura zaidi yanafifia kutokana na mkondo mkali wa maji na muda uliopita tangu ajali itokee. Ajali za majini ni matukio ya mara kwa mara katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo usafiri wa maji ni muhimu kutokana na miundombinu duni ya barabara. Mara nyingi vyombo vya usafiri huwa vimejaa kupita kiasi na havizingatii kanuni za usalama na kusababisha hasara kubwa ya maisha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikilaumiwa kwa kushindwa kusimamia ipasavyo sekta ya usafiri wa majini wa safari za maji na kutekeleza sheria zilizopo ili kuzuia maafa kama haya. Kufuatia ajali hii, kumekuwa na wito mpya kwa serikali kuchukua hatua madhubuti za kuboresha usalama katika njia za maji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia. Kundi la waasi wa AFC na M23 limewakamata watu kadhaa katika kijiji cha Malemo kilichoko kwenye korongo katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Tukio hili lilitokea siku ya Ijumaa Septemba tariki 12 mwaka 2025 kufuatia mapigano makali ya siku mbili kati ya waasi hao na wanamgambo wa Wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya habari vya ndani, waasi wa AFC M23 walianzisha operesheni yao ya kuwasaka watu nyumba kwa nyumba mapema siku ya Ijumaa na kuwakamata raia kadhaa. Idadi kamili ya waliokamatwa bado haijafahamika na sababu za kukamatwa kwao haijatolewa rasmi na kundi hilo la waasi. Hata hivyo, inahofiwa kuwa huenda wanashukiwa kushirikiana na wanamgambo wa Kizalendo. Kukamatwa kwa raia hawa kumekuja baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa siku mbili, Jumatatu na Jumanne, ambapo takriban raia watatu waliripotiwa kuuawa. Mapigano hayo yalipelekea wanamgambo wa Wazalendo kuondoka katika kijiji cha Malemo na kuacha waasi wa AFC na M23 kuchukua udhibiti kamili wa eneo hilo. Hali ya usalama katika eneo la Masisi imeendelea kuwa tete kwa miezi kadhaa, huku mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na wanamgambo wa Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 yakisababisha mateso makubwa kwa raia. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakiripoti visa vingi vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu vinavyofanywa na pande zote zinazohusika katika mzozo huo, ikiwemo mauaji, utekaji nyara na uporaji wa mali za raia. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na uongozi wa AFC M23 na wanajeshi wa FARDC kuhusu tukio hili la kukamatwa kwa watu huko Malemo. Viongozi wa mashirika ya kiraia katika eneo la Masisi wameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya usalama wa raia waliokamatwa na wanatoa wito wa kuachiliwa kwao huru mara moja. Wakazi wa Malemo na maeneo jirani wanaishi katika hali ya hofu na wasiwasi, huku wengi wakihofia usalama ya maisha yao kutokana na kuendelea kwa mzozo huo.
Kuna haja ya dharura kuingilia kati ya mamlaka husika ili kulinda raia na kuhakikisha usalama wao katika eneo hili lililokumbwa na vita kwa muda mrefu. Serikali ya Marekani imetangaza kusainiwa kwa makubaliano muhimu ya kubadilishana wafungwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo. Tangazo hili lilitolewa na mshauri mkuu wa rais wa Marekani Donald Trump kwa masuala ya Afrika Massad Boulos siku ya Ijumaa Septemba tariki 12 mwaka 2025. Linaashiria hatua kubwa katika juhudi za kupunguza uhasama na kurejesha amani mashariki mwa nchi ya DRC. Makubaliano hayo yalifikiwa baada ya miezi kadhaa ya mivutano na mazungumzo yaliyokwama, yanatajwa kuwa hatua muhimu kuelekea kujenga kuaminiana kati ya pande hizo mbili hasimu. Kulingana na taarifa kutoka Washington, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu Croix Rouge itasimamia mchakato mzima wa ubadilishanaji huo kama mpatanishi asiyeegemea pande wowote. Kusainiwa kwa utaratibu huu wa kubadilishana wafungwa kunakuja kufuatia sharti iliyotolewa na AFC la kuachiliwa kwa wafungwa wao kabla ya kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya amani yanayofikiwa jijini Doha, Qatar. Mazungumzo hayo ambayo yanalenga kupata suluhu ya kudumu kwa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yamekwama baada ya pande zote mbili kushutumiana kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano yaliyosainiwa mnamo Julai tariki 19 mwaka 2025 yajulikanayo kama Azimio la Kanuni. Bwana Boulos katika taarifa yake amesifu hatua hiyo na kuelezea matumaini yake kuwa itafungua njia kwa ajili ya maendeleo zaidi katika kufikia makubaliano ya amani ya kina. Amezishukuru pande zote kwa kujitolea kwao na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa, hasa mchango wa Qatar kama mpatanishi mkuu katika kufanikisha hatua hii. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizotolewa na serikali ya Kinshasa wala uongozi wa AFC kuthibitisha kusainiwa kwa makubaliano hayo. Pia haijabainishwa ni wafungwa wangapi watahusika katika mabadilishano haya wala ratiba kamili ya na ni lini na ni wapi mchakato huo utafanyika. Mzozo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umedumu kwa miongo kadhaa na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mamilioni ya watu kupoteza maisha na wengine kulazimika kuyahama makazi yao. Juhudi za kimataifa zimekuwa zikiendelea kwa lengo la kutafuta suluhu la kudumu, na makubaliano haya ya kubadilishana wafungwa yanatazamwa kama ishara ya matumaini katika usafari ndefu ya kuelekea amani na utulivu katika eneo la Maziwa Makuu.